Nusu mkate imerudi, imerudi.
What?
Najua kesho mtaniweka kwa TikTok.
Nilikwambia wanasiasa usijiingize hapo.
Mniweke mapema.
Sasa that is no longer like a church now.
Sasa hii mmetoa maandamano barabarani, mnafanya maandamano kanisani.
Mind your own business.
Apostle, I hope uliona ile maneno iliendelea pale KICC juzi.
Nusu mkate imerudi.
What?
Nusu mkate imerudi.
Kufika hapo nimekuamini, hakuna siku nitakushuku tena, wewe ni prophet.
Nilikwambia wanasiasa usijiingize hapo.
Na vile sisi husema ati mimi ni wa fulani hadi najitolea kuhakikisha ameshinda mwenzake.
Utaua na wenyewe na wao wanaitana brothers.
Walahi nimejionea, sihitaji explanation tena, hawa jamaa ni traitors.
Mind your own business now.
Round hii tumechanuka, tunawangoja time ya campaign pia sisi tuwafunze ka lesson.
Hata ikifika wakati wa kampeni, we piga kelele, lakini sikie kwa roho yako.
But Omosh, we unaona aje? Cause after AU elections sisi tulitarajia baba awe side yetu, lakini wapi?
Shida zote Kenya sio Ruto.
Come on, itakuwaje sio yeye na kila mtu anajua yeye ndio anaendesha nchi kwa saa hii?
Sijui ni lie.
Haina shida, wewe lia tu cause ni uamuzi wako, lakini ukisema ati sio Ruto, wewe unaona shida iko wapi?
Ni baba.
What did you say?
Ni baba.
Omosh, unataka kutupumbaza ama nia yako ni gani? Ebu rudia tena vizuri ndio wenzako wakusikie.
Sasa mtu mbaya.
Shut up, everybody. Listen.
Ni Raila Amolo Odinga.
Leo uko right kabisa, but shida kuna wengine hapa bado wanatetea politicians as if sisi ndio haters.
Tangu election ni siasa mpaka leo.
Wewe wachana na sisi. Kama wewe ni pastor, shughulika na neno. Sisi mambo na siasa lazima tuongelee.
Mnajenga nchi yenu lini?
Unamaanisha siasa ndio inazuia nchi kujengwa? Unajua tusipopeleka hawa politicians mbio, hakuna kitu itaendelea.
Tambo atafute mbinu ya kukufanya utulie, atakuwa na akili ya kujenga.
In short, wewe unatukashifu kwa sababu tunahakikisha viongozi wetu wanawajibika kazini, si ndio?
Mnaua.
What the hell?
Wacha kuongea kinyume bana. Saa hii inajulikana kanisa ndio inatumika kama hema ya kuficha wanasiasa kwa ajili ya sadaka.
Kumbuki mlimpigia Moi kelele akaenda, mkampigia Kibaki mpaka mkachomana, mkampigia Uhuru Kenyatta akaenda. Sasa hii mnampigia Ruto pia ataenda.
Guy, anyway.
Sisi lazima tumpigie kelele ndio at least atimize promises zake.
Na tangia mwanze kupiga kelele, weka maisha yako imebadilika.
I go hustle, I beg.
So wewe unamaanisha nini? Cause ni kama unatuzuia kutetea haki zetu kutoka kwa politicians wenye tulichagua.
A country full of noise. Chochote kile kinafanywa ni mbaya.
Wewe unaona itakuwa haki tukinyamaza wakati pesa mingi sana zinamwagwa kanisani kwa jina la sadaka?
Ni lazima tubadilishe fikra, hatuwezi kujenga nchi hivi.
Kufikia hapo nimekuja kuamini zile taarifa zilikuwa zinasema mapastors wamewasaliti wa Kenya ni ukweli, kwa sababu hii ni nini unaongea?
Najua kesho mtaniweka kwa TikTok.
Mimi sitakuficha cause uko huko already ukiendelea kushangaza Wakenya na hii mambo wewe unaendelea kusema.
Mniweke mapema.
Sijui kama uko na habari, hii ndio kiburi imefanya Wakenya wamekasirishwa sana na makanisa.
Sasa hii mmetoa maandamano barabarani, mnafanya maandamano kanisani.
Sisi mahali popote kunafanyika ufujaji wa pesa zetu za umma lazima tutafika, hata kama ni kotini.
Juzi mliandamana, mmepata haki.
Na kaa ukijua mambo bado, sijui mbona unashikwa na hasira mapema hivi.
Mnapanga kuandamana tena, mtapata haki.
Wewe mind your own business. Kama we hauna shida, wacha sisi tutafute solutions za shida zetu.
Kuna uwezekano problem iko kwako.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Pasta, hii kiherehere yako mimi naona ikikuweka kwa front page ya gazeti very soon.
Wekeni hii kitu kwa TikTok.
Lazima tutaiweka ndio at least mapasta wenzako kama Maina waone upuzi unaongea mbele ya watu.
Can I tell you the truth?
So long as ni kitu ya muhimu, tell me, labda nitabenefit kama wachungaji wenzako.
Wewe hauna akili.
What?
Hauna akili.
Nilijua tu huwezi kosa matusi, cause kila mtu anajua pia wewe unatetea politicians angalau upate sadaka kubwa kama wenzako.
Ukifanya fujo utafanyiwa fujo.
Wewe ongea tu hivyo cause niko sure hukuona vile mambo ilikuwa huko Roysambu after sadaka ya 20 million.
Ameletea hiyo kanisa shida.
Hapo umeongea ukweli cause washirika wako na wasiwasi kama wezi.
Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU.
I don't know why you used to have that. I never understood.
Nakwambia niko very lucky, nilikuwa karibu kuinvite politicians kwa harusi yangu.
Ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye.
Kwani situations zimebadilika aje hadi kanisa inageuka kuwa danger zone instead ya kuwa place for shelter?
Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko.
Na by the way, mbona hiyo church ya huko Roysambu ilitrend sana on Sunday?
Ati GSU wako pale na malori.
Ai, wanafanya nini sasa? Si hao jamaa wataharibu mambo huko. Kwanza nilisikia wako na hasira sana kwa sababu ya overtaxation.
Sasa that is no longer like a church now.
Kama ni hivyo sasa, itabidi wanasiasa wasitangaze kiwango cha sadaka wametoa kanisani.
Kanisa ya Mwai ilikuwa naendelea vizuri sana.
Unataka kunisingizia ati kwa sababu nilikuwa huko for the first time ati mimi ndio nilipeleka huko mikosi?
Mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu.
Na Gachagua, hii akili yote uko nayo ulitoa wapi?
I've been in every succession from 1992 kutoka single party to multi-party,
Tukue tu open hapa. Hapo university ulipursue nini? Cause watu wengi sana wanasema ati wewe ni illiterate.
political science.
Ai, unatudanganya ama namna gani? Si tulikuwa tumeambiwa ati wewe hauna PhD ama degree.
Hata kama rais ananidharau anasema mi bado soma, nilisoma kidogo.
So you want to tell me wewe unajua every step yenye unatake politically ama ni kelele tu?
I've never gone wrong. I always do the right arithmetic.
Kama ni hivyo, mbona 202 haukujua Uhuru Kenyatta hatashinda upresident awache kuwaste time?
We knew he would not win.
Na mbona mkawacha akaenda kuregister as a candidate wakati mlijua hawezi shinda?
We were preparing him for things ahead.
Yaani Gachagua, wewe unajiona Mr. Right sana, si ndio?
I've never made the wrong calculation.
Then what about 2027? Because hatujasikia mkipeana directions ama tutulie time ndio bado.
Hii hesabu tumepiga vizuri, iko sawa.
Hi guys, mko aje? We are back. This is Dawoh KE. Thank you for always coming back to my channel. We are back kama kawaida. Yesterday we promised a brand new video, ndio hii tumeileta. This was your request. Once you send us your request, we will give you back the feedback very very soon. So thank you very much for coming back. To my returning viewers, I appreciate your time. To the newcomers, make sure you subscribe. First of all, welcome. Then make sure you subscribe, turn on the notification bell, like, comment, share. Then you can send in your request pale comment section. Then tomorrow in our next video tutaifulfill ama namna gani. Hii ni request ya jamaa fulani, walikuwa karibu wanne, walikuwa wameulizia tuwalete video ya hii trending videos za Unye, za Raila na za William Ruto wakiwa pale KICC. Pia tuwatengenezee moja ya church ya Roysambu after 20 million zimetolewa kama sadaka, ndio hii tumeitengeneza, so tumeiupload. So pia wewe uko na chance ya kutuma request yako, then tomorrow tutaifulfill kwa kutengeneza that video, ama vipi? So thank you very much, make sure you subscribe, you comment, you like, ndio kesho tukiupload our next video usimiss, ama namna gani? To the newcomers, make sure you subscribe, like, comment and turn on the notification bell so that usimiss video yetu ya kesho. Up to there, sina mengi, ni to just wish you all the best and to welcome you back tomorrow so that we move together. Tomorrow is another day. I'll be back with a brand new video. Make sure you don't miss. Goodbye. I wish you all the best.